Uhali gani mtazamaji wa Mwambani TV, ni matumaini yangu utakuwa uko poa kabisa, na siku ya leo tumekusogezea mahojiano ambayo tumefanya na mwanaharakati huyu ambaye anafahamika kwa jina la Dr. Ananilea Nkya, na kubwa tulilomuuliza ama kubwa tulilozungumza naye ni kuhusiana na baadhi ya wanawake kuto kuielewa vizuri ile asilimia 50 kwa 50 mpaka kupelekea kutaka kuvunja ndoa zao. Sasa je, 50 kwa 50 ikoje? Huyu hapa Dr. Ananilea Nkya.
Maana ya 50 kwa 50 ni kwamba wanaume na wanawake wana haki sawa katika jamii. Haki katika kuongoza, haki katika kufanya kazi, haki katika kuheshimiwa, haki ya kuwa na hadhi sawa katika kijamii. Tafsiri yake ni nini? Wanawake kwa sababu walikuwa wameachwa nyuma, wanatakiwa waje kwenye nafasi ambao watakuwa na haki sawa na wanaume. Lakini maana yake sio mtu achukue nafasi ya mwanamume, sio mwanamke achukue nafasi ya mwanamume, kwa maana ya kwamba unajiona kwamba wewe unahitaji kumheshimu mwanamume, unahitaji kumheshimu au mwanamume anahitaji kumheshimu mwanamke. Yaani inatakiwa kuhakikisha kwamba wewe nafasi yoyote ulio nayo, heshima yako kwa mtu mwingine iko pale pale. Sio mtu ukipata nafasi kidogo unaanza kujigamba, unaanza kujiona una sababu ya kuwa labda na ndoa. Ndoa ni kitu cha muhimu katika jamii, ndio kinawezesha familia kulelewa vizuri na nini. Kwa watu wengi nimeona kweli kuna watu ambao wakipata fursa wanaitumia vibaya. Wanaanza kuwaona wenzao kwamba yeye sasa yuko sehemu ya chini, anaanza kufanyia vitimbi, lakini hiyo haitakiwi katika jamii. Inatakiwa watu kuheshimiana bila kujali kipato chako. Mheshimu mtu mwingine kwamba ni binadamu na kila binadamu anastahili heshima, awe na kipato kidogo awe na kipato kikubwa. Heshima ya binadamu inatakiwa iwe pale pale. Na mtu kwenye ndoa inatakiwa uhakikishe unaheshimu ndoa yako. Na kuheshimu ndoa yako maana gani? Unajua watu wengi wanachukulia ndoa kama mkataba. Lakini ndoa kama umeenda madhabahuni, iwe ni madhabahu, kwa mfano mimi ni Mkristo, nimeenda madhabahuni kwenye kanisani pale, nimeapia pale. Maana yake ni nini? Ndoa yangu ni agano, agano kati yangu na mume wangu na Mungu. Sasa unatakiwa uheshimu ile agano, kwa sababu ukichukulia kama ni mkataba kwamba huyu amenifanya hivi kwa hiyo navunja, maana yake umevunja umemkosea Mungu wako, kwa sababu umeapa kwamba maisha yote, iwe ni ya utajiri, iwe ni ya umaskini, iwe ni ya shida, iwe ni ya tabu, iwe ni ya ugonjwa au bila ugonjwa, utaishi na mtu huyo kwa miaka yote. Kwa hiyo kwa maana hiyo haipaswi kwa namna yoyote ile. Kila wakati inabidi uwe unajiangalia na kwenda natimiza agano langu kwa mwenzangu. Kwa hiyo lakini ndoa pia ni kitu ambacho kila wakati wanaoingia kwenye ndoa wanapaswa wawe wanazungumza. Sio kwamba binadamu hawakoseani, sio kama kuna binadamu ambao ni malaika, hapana. Lakini watu wanapokoseana kama mke na mume, inapaswa wazungumze wao kama wawili. Ni wapi tumekosea? Ni wapi mimi nimekosea? Na kuna neno linaitwa samahani. Kuna watu wengi hilo neno hawataki kulitumia, waliona kwamba mtu akiomba samahani ataona kwamba amejishusha, hadhi yake imepungua. Kwa wanawake na wanaume, sio tu hata kwa wanawake na wanaume. Neno samahani ni neno dogo, lakini ni neno lenye kumaanisha. Lakini ukiomba samahani, sio kwamba kila wakati unarudia kosa lile lile, unasema nitasema samahani. Inatakiwa ufanye samahani ya kumaanisha. Ukifanya samahani ya kumaanisha, utakuwa umetenda kweli na utakuwa umerudi hilo kosa, utakuwa umetoka, umeingia hatua nyingine. Kwa hiyo mimi ninachosema 50 kwa 50, maana yake ni kuheshimiana. Maana yake ni kutambua kwamba mwanamume na mwanamke kila mmoja anatakiwa amheshimu mwenzake. Kila mmoja aonyeshe upendo wa kweli. Kila mmoja awajibike. Awajibike kwenye familia yake, awajibike kwenye ndoa yake, awajibike kwenye jamii yake na kujiheshimu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanavichukulia poa, wanafikiria ni vya kawaida.
Yaani kwenye ndoa inatakiwa umheshimu Mungu. Unajua kwenye ndoa kama kwa sababu ni agano, ukimheshimu Mungu utafanya kitu chochote cha pembeni cha kumfanya mwenzako hakuone wazi. Kwa sababu ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya nini? Michepuko, watu kutojua kuheshimu agano. Kwa sababu kama uheshimu agano utakuwa umechepuka, si ndio? Lakini ukiwa unamheshimu Mungu, ukiwa mheshimu Mungu kwamba kati ya ndoa yangu aliye kati yetu anayetuunganisha ni Mungu, na nikifanya vibaya nimemuudhi Mungu wangu, utakuwa uendi vibaya. Kila wakati unajua unajitafakari, kila wakati unajitafakari, unasimama kwenye mstari wako. Na haijalishi uko wapi. Unaweza ukawa unafanya kazi usiku na mchana, na unafanya kazi kama ni mwanamke unafanya kazi na wanaume, mwenzako hatakaa kuhisi kwamba unafanya jambo baya, kwa sababu una msimamo na kila wakati unaonekana kwenye msimamo wako, na utafanya kazi yako na kutakuwa hamna tatizo lolote kwenye ndoa. Tumeona kazi, sisi tumefanya kazi kwa mfano shift. Nilikuwa nafanya kazi Radio Tanzania, kazi ya shift miaka mingi tu. Lakini kwa sababu tulipoingia kwenye, kabla hatujaingia kufunga ndoa, tulizungumza, mimi nafanya kazi ya shift, ni kazi za usiku na kazi ya wanaume na wanawake, na wewe mwenyewe unajiheshimu. Nafanya kazi na wanaume usiku kucha, unafanya kazi kwa sababu umeenda ni kazini. Lazima uheshimu ndoa yako, uheshimu agano lako ulioweka madhabahuni. Na ukifanya hivyo, ndoa yako inasimama, inasimama vizuri sana tu.
Okay, wewe ukiwa kama mwanaharakati ambaye unamtetea mwanamke sana, unajisikiaje unapoona zile picha ambazo hazina maadili za mtandaoni na ni za wanawake au ambao unawapambania?
Ndio. Wapo na wanaume, si ndio? Kwa hiyo picha zote za ambazo hazina maadili, ziwe ni za wanawake, ziwe ni za mwanamke au mwanamume, kwangu mimi naona kwamba tumefeli. Tumefeli kama taifa, tumefeli kama wazazi, tumefeli kama vyombo vya habari kufanya wajibu wetu. Kwa sababu kuna sehemu kubwa sana hivyo vyombo vya habari, sisi wanahabari ndio tunahusika zaidi na masuala ya mawasiliano. Vingi tumechangia, sisi tuna wajibu, tunawajibika. Yaani tunapaswa kulaumiwa kama vyombo vya habari, iwe ni kwenye mtandao, iwe ni sehemu gani. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja wetu anapaswa alikemee. Na inapaswa sio tu kulikemea, kwa sababu vitu vingi jamani, tuseme vinaanzia nyumbani. Yaani vitu vingi vinaanzia nyumbani, vitu vingi vinaanzia kwenye mitaa yetu, vitu vingi vinaanzia kwenye mazingira tunayoishi. Kila mtu akichukua wajibu wake, vitu hivi vinaweza kubadilika na kurekebishika.